Wametokea ili waweze kumzuia binti huyu asifanye mauaji kwa bibi yao. Kwa kuwa wote wamejazwa roho za mapambano, ilibidi waanzishe vita baina yao. Waliminyana kweli kweli. Kwa kuwa nguvu zao zinaenda sambamba, baada ya kusogeleana sana zikakataana. Wote chali tu mzee wa kazi. Kwa nini huyu binti aliyevalia nguo nyeusi alitaka amuue huyu bibi? Kwani wana mkataba gani baina yao? Relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Kwenye hii familia wana maisha ya tabu sana, ugomvi kila kukicha. Hapa mama anamfosi kijana wake aondoke pale kijijini aende mjini akatafute maisha. Anaamini kuwa huko ndiko kuna fursa nyingi sana za biashara, tena biashara tofauti tofauti ukiachana na pale kijijini. Madogo pembeni ni Sala pamoja na Sandra. Wakakazia kuwa afate ushauri wa bibi yao, maana umri wake unazidi kwenda, hana hata baiskeli. Kila siku wanagombaniana tu masufuria ya mboga pale ndani, kuosha vyombo na nini, kwa hiyo inatakiwa ajiongeze. Akapaniki kinoma juu ya maneno yanayozungumzwa na vile vidogo, akaanza kuvifukuzia pale ili avitandike ipasavyo. Hakuamini kama hivi visungula viwili vingempigisha sana zoezi. Vikaja mpaka huku njiani, vikakutana na Ngozi. Heshima haipo, ni matusi tu. Watoto hawa ni wakorofi sana hapa kijijini. Hii ikamfanya Ngozi ajawe na hasira, akataka avibutue kabisa. Ni mbio tu. Hata walipofika mitaa ya hapa wakakutana na Obi. Akawa anajitahidi kuwashauri wabadilishe muundo wa maisha yao. Yaani wameshashindikana pale kijijini, ni wasumbufu sana. Wanafanya mabifu na watu wazima. Akawa anavigombeza kwelikweli viweze kubadilika, ila havikusikiliza ushauri wake, zaidi ya kumtukana tu. Naye pia akaanza kuvifukuzia kwelikweli ili mradi tu avitandike. Tabia ya ukorofi na ubishi huwa inamfanya bibi yao avikasirikie sana muda mwingi. Yaani kiufupi watoto hawa wanatengeneza tu kutokupendwa. Naye mwenyewe akawa anahitaji avibutue tu kabisa, vikakimbilia ndani. Asa Ngozi pamoja na Uchenna ni wachumba watu hawa. Ngozi kaleta malalamiko kuwa vile vianko vyake vimekuwa na tabia mbaya sana, vinamtukana kule njiani. Yaani kiufupi havimuheshimu hata kidogo, havimuheshimu kama anti yake. Asa ukijumlisha na yeye huwa havipendagi, akadai kuwa lazima aende akadili navyo papendikula mpaka vinyooke. Akaja motomoto mwendo wa ngili pale nyumbani, akawa anahitaji avibutue tu kabisa kwa sababu vimemtukana mchumba wake. Asa Ngozi akajawa na roho tena ya huruma, akaanza kuona bora hata asingempa huyu jamaa taarifa. Huyu jamaa akawa amepaniki sana ise, akawa anataka avipige mpaka aviue kabisa. Akawa anafoka kinoma, akajikuta amevuka mipaka na kuanza kumfokea mchumba wake. Kabinti kakachukia bana, safari ikaanza. Mwamba kwa kuwa anampenda sana Ngozi, yani kwa hapa kijijini yeye hanaga mchongo wowote ule, hivyo huwaga anategemea sana vichenji vichenji vidogo vinavyotoka kwa huyu Ngozi. Basi bana, ilibidi amuombe misamaha mingi sana kuwa ameteleza tu, hatorudia tena kumfokea mchumba wake. Licha ya kujieleza sana, ila binti akaondoka. Sasa wakati anaelekea kwao, njiani kuna mjuba mwenye ndinga ise aitwaye Emeka. Alipomshtua wakakumbatiana, ni kitambo sana hawajaonana. Furaha ikawa katikati yao, ili wakapige stori za kutosha kuhusu huko mjini. Akamtaka binti aingie kwenye ndinga ili wakajuzane zaidi. Aisee, hapa kweli hatomchiti mchumbake Uchenna. Ngoja tuone tu itakuwaje. Kwa kuwa msamaha wake haujapokelewa na Ngozi, hii ilimjaza sana mawazo, kichwa hakiko sawa. Mama huwa anamjua vizuri sana kijana wake, akamwona kabisa hayuko kwenye mudi. Akajitahidi kumuuliza ili ajue tatizo liko wapi. Madogo pale pembeni wakaanza kuropoka kuwa huyo ana mawazo kwa sababu hana pesa, hana kazi, yani hana chochote kile anachojivunia. Inatakiwa akajishughulishe bana, akajishughulishe kama wenzie. Da, aisee, ni kuzalilishwa tu na watoto wadogo. Hii kwa kweli inamuumiza sana, ila hana cha kufanya. Madogo wamekuja motomoto kumchamba Obi, yani Kwa nini hawachomeshe kwa mjumbe wa kijiji? Yaani kwa nini hawashtaki? Maana wamegombezwa sio poa. Nusura kidogo tu wakalale kwenye jela za watoto. Wanachokitaka inabidi awaache, asiwaingilie kwenye mambo yao. Wakachukua na makopo ili wampige nayo, ila hawakuamini kama Obi ni mchawi. Akazivuta zile chupa kimaajabu tu. Waliogopa sana kwa hilo tukio, mbio zikawa nyingi. Wakaja mpaka hapa hivi. Ghafla akatokea mdada wa ajabu aliyovalia vinguo vyeusi na shanga shingoni, na akasema kuwa ameona yote waliotendewa, hivyo basi yeye anaweza akadili naye na akampoteza kwenye hii dunia. Huyu Sala yeye hana shida yoyote ile, yuko tayari, ni bora tu wampoteze tu huyo Obi aondoke zake, maana anawapa tu majaribu. Ila Sandra akawa anamuonya mwenzie aache shobo na mtu asiyemfahamu. Kwa kuwa binti huyu ni mchawi, aliona kama Sandra hamkubali kwa chochote kile na hamuamini, basi akaamua aoneshe advertise moja, yani atesti mitambo mimoto ya bluu, mzee wa kazi. Kisha akakazia kuwa wakikubali kuwa marafiki atahakikisha kuwa atadili na maadui wote wanaowazingua pale kijijini, ila akawaambia kuwa watalipia gharama juu ya yote atakayowatendea. Bila kufikiria chochote wala kuwaza kwa kina, Sala akakubali kuweka agano, akakubaliana na yule binti asiyemfahamu. Hapa amefanya makosa makubwa sana, hakika watakuja kujutia maamuzi yao. Yule binti yeye akatoweka zake. Watoto hawa ni yatima, kumbukumbu za wazazi wao huwa zinawatesa sana, hasa wakifika kwenye huu mti wa mwembe. Maana mama yao mzazi alikuwaga anapenda sana kuja kujipumzisha pale kwenye mti wa mwembe na kula maembe ya mti huu. Wao waliambiwa kuwa wazazi wao wamesafiri, wameenda mbali sana, hivyo kuna siku watarudi. Ila hayo ni matumaini tu, maana wamesubiri sana kwa muda mrefu, wazazi wao hawajarudi. Hata walivyorudi nyumbani hawakuwako katika mudi nzuri, bali huzuni iliwakamata ipasavyo. Ilibidi mdogo wake na Uchenna awafate ndani ili akajaribu kuongea nao. Walidai kuwa wamewamisi sana wazazi wao, wamewangoja sana, wanahitaji warudi bana, bila kujua kuwa wazazi wao hawatawaona tena, yani hawataweza kurudi tena. Ilibidi mama yao mdogo aanze kuwafariji kuwa wazazi wao watarejea tu. Emeka pamoja na Ngozi hawa ni marafiki wa kushibana sana. Emeka akawa anamshauri Ngozi amjuze mchumba wake Uchenna waje mjini kwa pamoja, huko kuna michongo mingi sana, wanaweza wakatoboa maisha. Ngozi akadai kuwa alishampa hilo wazo mchumba wake, ila anasubiria mchumba wake afanye maamuzi, maana amekuwa mbishi kinoma, anaogopa maisha ya mjini, anadai vitu ni bei juu, kwa hiyo hatoweza kuishi huko. Basi bana, wakapotezea hiyo mada, kisha wakasepa. Walipopishana na Ngozi wakamsonya, kisha wakampita. Akawasimamisha, akaanza kuwagombeza kuwa wana tabia mbaya sana, na wao hakika sio wanyonge. Wakaanza kutupa maneno makali sana. Yaani we unajipendekeza tu kwa anko wetu, wewe unataka uolewe, yaani hilo swala halitoweza kutokea. Yaani tatizo ana kilanga komwe huyo, yaani kigagula, yaani lazima tu niwafunze adabu. Mbio zikaanza kuwa nyingi sana pale ise. Ghafla akapigwa maumivu kwenye mguu. Kazi ishaanza kufanywa na yule binti. Hapo waje wajiandae kwa ajili ya hiyo gharama atakayokuwa anahitaji kutoka kwao. Wao walizidi kuenjoy sana na kumcheka kinoma Ngozi. Ngozi alipatwa sana na hasira, tena hasira isiyokuwa ya kawaida, ila hana cha kuwafanya hawa mabinti. Sasa hivi kwa kuwa wanalindwa na yule binti mchawi, hivyo basi wanapata kiburi, kiburi cha kutosha cha kufanya chochote kile wanachokitaka. Walimshushua sana Obi bila kuogopa chochote kile. Hii ilimshangaza sana Obi, akawa anashangaa sana kuwaona hawa madogo hawamwogopi licha ya kuwaonesha upande wake wa pili. Alitegemea akija kutoa malalamiko kwa mama basi atasapotiwa ili watoto wagombezwe wakung'utwe vizuri, ila wapi mzee, akaambulia kuchambwa na kufukuzwa atoke pale.
Hata aibu haoni, aibu ya kuwaongelea vibaya wajukuu zake. Aache hiyo michongo ya kulalamika kuhusu hao watoto, maana kachoka kabisa kusikia hayo maswala. Akatimuliwa pale atoke zake. Ghafla Uchenna kaja motomoto, anataka avinyooshe hivi vitoto, maana vimesababisha jeraha kwa mchumba wake. Ni hekima tu za mama mzazi ndo zimemfanya huyu mjomba mjomba apunguze makali juu ya kipigo kwa wale watoto wa dada yake. Alimaindi kinoma ise. Leo bana, Emeka akatokewa na Ngozi. Ngozi amekuja rasmi ili amloge Emeka. Kikubwa inatakiwa akasababishe ugomvi, wapigane kweli kweli. Basi bana, Emeka akaongoza kumfata Uchenna. Kweli ese, njiani huyu hapa mshikaji Mwamba akaanza kuropoka maneno ya shombo ili ugomvi upate kutokea. Sikia wewe dogo, siwezi nikachangia mwanamke mzuri na wewe, kwa kuwa wewe ni kapuku, hauna chochote. Bibi yako, mama yako na familia yenu wote nyinyi ni maskini watupu. Yaani ninachomaanisha uachane na Ngozi. Kwa hasira zaidi, kwa kuwa yale maneno yalimtouch, kwa hasira ngumi zikaanza, wakakamatana iseka bana kinoma pale. Baada ya muda akamfata Ngozi. Yaani huwa unasema jamani rafiki yako, kumbe mna mambo yenu sio? Yaani amenifata anadai nikuache wewe, nisiwe karibu na wewe kweli? Mwamba akajieleza maneno yote. Ngozi alimaindi kinoma isee, kwa kuwa yeye na Emeka ni mabesti tu, hakuna chochote kile kinachotokea katikati yao. Alafu itoshe kusema kuwa yeye anampenda sana Uchenna kuliko mtu yeyote yule pale kijijini kwao. Basi bana akashindwa kukaza moja kwa moja mpaka kwa Emeka. Anachokitaka ajue ukweli juu ya hizo taarifa alizozisikia. Mwamba alivyotoka kwenye gari akakiri ni kweli yeye anampenda na ni mchumba wake, hataki maswali mengine yeyote. Asa Ngozi akawa anashangaa hii imeanza lini na imekuwaje kuwaje. Ilibidi avunje urafiki pale baina yao. Walitupiana sana maneno aisee. Ngozi akaamua sepe zake. Alipokuja kumpa taarifa rafiki yake wa karibu sana ambaye anaitwa Obi kuhusu skendo inayomkumba yeye kuhusishwa na mahusiano na Emeka, rafiki yake akakazia msumali, yani ni bora amfate Emeka mwenye pesa mwenye dolali, aachane na Uchenna kwa kuwa Uchenna ni ana hali ngumu sana, huwezi ukamuita Mr Transaction. Hana kazi yoyote ile inayoeleweka, hana pesa kiufupi. Hakuelewa afate ushauri gani. Ni kweli hana chochote yule mshikaji, ila ana upendo wa dhati sana juu ya Ngozi. Na kuhusu Emeka, yule ni rafiki yake, hivyo hawezi akaruka naye, yani hana huo ujasiri. Unajua swala la mapenzi limevuruga sana ubongo wa Uchenna. Mawazo ni mengi, mchumba tegemeo lake ndo hivyo tena, anaruka na wadau wenye mali. Akaamua kula bia nyingi sana ili apunguze mawazo. Baada ya muda kidogo, bia zikamvuruga kwenye ubongo wake, akaamua avute nyaya nyingi sana kwa Obi. Hii ina maana ya kwamba Obi huwa anampenda sana Uchenna, kwa hiyo akaona bora amvute tu ili ajitulize tu mawazo yake kwa Obi. Hii ni dhahiri kuwa Obi huwa anampenda sana Uchenna, ndo maana akaamua avuruge mahusiano ya rafiki yake ili yeye apate nafasi kwa huyu mshikaji. Na ni kweli uchawi umemsaidia, amewini moyo wa Uchenna. Huu mpango wake aliusuka kuanzia kitambo sana, enzi zile Ngozi alipokuwa anazitoa sifa nyingi sana za Uchenna kwake kuwa ni mkarimu, msalabu, pia anajali sana, vizawadi kedekede, yani mwamba anajitoa kweli kweli. Huyu Ngozi amemisi sana jamaa, ni siku kadhaa haonekani mjuba. Hasa leo dawa zimeisha makali, Obi akawa anamuhitaji ili waendelee bana kutulia ndani, ila mjomba akawa hataki. Haya yote wakaja kuyatambua akina Sandra pamoja na Sara baada ya kukutana na yule binti waliowekeana agano. Akawajuza kuwa Anti Ngozi sio mtu mbaya, bali Obi ndiye mchawi. Mchawi ambaye anayemzuzua Uchenna. Hata walipokuja kukutana na Ngozi leo hii wamekuwa wanaheshima zote, kwa sababu wameshajua ukweli kuwa mtu anayesababisha ugomvi upate kutokea ni Obi. Ngozi akawa anashangaa kweli kweli, waliokuwa wakimdharau leo hii wamekuwa kipaumbele kumpenda na kumshobokea pia.
Wakaombana misamaha mingi sana pale na wakamdokezea kuwa rafiki yake wa karibu ndiye aliyetumia uchawi ili aweze kumpata Uchenna. Ila walichokigundua kuwa upendo wa dhati kati ya Uchenna pamoja na Anti Ngozi ni mkubwa sana aisee. Huyu kwa kuwa swala lake la kumnasa Uchenna ashalimaliza, ilibidi aurudishe ufahamu wa kawaida wa Emeka. Maana alimtumia huyu Emeka kama chombo tu ili apate kumnasa Uchenna, kisha akasepa zake. Ngozi akamtimbia Obi na kumjuza inatakiwa aache unafiki, asiwe na mahusiano na Uchenna. Obi alichukia kinoma isee, akadai kuwa yeye hajawahi kupata nafasi ya kupendwa. Yaani kila mwanaume anamtaka Ngozi. Ndio maana aliamua kufanya mauchawi ili apate kumiliki Uchenna. Na akavunja na urafiki kabisa na akamtimua rafiki yake atoke pale na wasitishe kabisa wasije kuonana tena. He bana Ngozi akawa anashangaa tu, ilibidi asepe. Alivyokuwa anarudi hakutegemea kama anaweza kaonana na Emeka. Emeka amerudi katika hali yake ya kawaida, yani yupo kwenye akili zake za urafiki. Ila Ngozi akaendelea kumkazia kwa kuwa yeye ndiye msababishaji wa majanga ya kuvuruga furaha yake. Kisha akasepa tu pale. Ila Emeka hakuelewa chochote kile kwa kuwa yeye alikuwa anaendeshwa na roho zile za kichawi alizokuwa akipandikizwa na Obi. Leo bana, radi zikawa zinagonga kweli kweli mitaa ya hapa. Obi akajua kuwa lazima kuna ujio usiokuwa wa kawaida umetua maeneo yake. Kweli ese, ni binti Maruani akatokea. Wakaanza mapambano, tupiana sana vimbora. Obi akazidiwa nguvu hadi pale alipoanguka chini na kufa pale pale, huku ile gharama ikachukuliwa. Yaani yale makubaliano ni kwamba atawasaidia kuwaondoa na kuwaua maadui wanaowawinda watoto hawa. Maana kwenye hiki kijiji hawa mabinti walikuwa na maadui wengi sana, walikuwa wanachukiwa kweli kweli. Hivyo basi malipo yake ni kifo cha bibi yao. Yeye akasepa zake, akawaachia msiba. Vilio vikawa kama vyote. Ni kosa la Sala limewaponza watu wote, wamejikuta wamempoteza mtu muhimu sana kwa upande wao. Baada ya muda wakala magoti kwa mjomba wao. Sandra akadai ni Sala ndo amefanya machaguo na yule binti wa ajabu. Binti huyo alihitaji kuwasaidia ila kwa malipo ya damu au kafara ya mshirika wa familia. Walipomweleza huyo binti namna anavyoonekana, walipomweleza huyo mtoa roho mwenyewe, Uchenna akakumbuka bana alishawahi kumtokea na kumjuza kuwa kama anataka utajiri na maisha yaliyo mazuri basi awatoe kafara akina Sandra pamoja na Sala. Ila yeye binafsi kwa kuwa alikuwa na akili kidogo ya kuwapenda ndugu zake, hakuhitaji kabisa kuwatoa kafara. Akaahidi ni bora afe maskini ila sio kuwatoa kafara watoto wa dada yake. Basi bana, akaja na Anti Ngozi pale na kuanza kuwafariji juu ya maumivu anayoyapitia. Basi bana, baada ya miezi kusonga, leo kapata wazo la kwenda mjini ili akapambane. Akawaaga ndugu zake pale, walisongwa na maumivu maana watamisi sana. Hadi na akina Sala pamoja na Sandra wamejawa na huzuni sana. Wameshakuwa katika hali ya upendo, halafu ndo hivyo tena anaondoka. Hakuna namna, inatakiwa akayasake maokoto huko ili familia yake ipate kuishi maisha mazuri. Ni kuagana tu maeneo ya pale. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa The Roots and the Storm. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi pale nitakapoweka video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu.
Lenjymedia, kutana na True Boy Lenjymedia, kwa movie kali Lenjymedia, Lenjymedia.